Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Lucy John Bosco, ni mwanzilishi wa taasisi inayojitolea kutoa elimu ya kisukari kwa jamii, inaitwa Diabetes Consciousness for Community au DICOCO. Tumekuwa tukijitoa kutoa elimu ya kisukari kwa jamii na maradhi mengine yasiyo kuambukiza kwa muda kama miaka 2 sasa hivi. Lakini kipindi hiki tumeamua kwenda kutembelea kituo cha kulelea watoto yatima ambacho kinaitwa Hisani Orphanage Center ambacho kiko Maji Matitu. Kwa nini tumeamua kufanya hivi? Kwa sababu watu wengi wanapeleka misaada kwenye vituo, lakini wanasahau kuongea na watoto ama vijana wanaokuwa pale kuhusu swala la afya, hususan masuala ya kisukari, kwa sababu tafiti zinaonyesha kuna ongezeko kubwa la kisukari aina ya kwanza, lakini vile vile elimu ndio tatizo kubwa, kwa maana kuna uelewa hafifu wa huu ugonjwa wa kisukari. Ndio maana tumeamua kusema anyway, sasa ingawa tunaendaga mashuleni, kwenye maofisi kutoa hii huduma, kwa nini sasa tusifanye kwa hivi vituo kuwapa elimu? Kwa sababu mimi binafsi naamini ukimpa mtu elimu ya jinsi gani anaweza kuepuka kupata huu ugonjwa ni tiba tosha, na inaweza hata ikamsaidia asipate huo ugonjwa. Na malengo hasa ya taasisi ni kufikia watu wengi zaidi. Kama unakuwa unafuatilia tafiti ambazo zinatolewa na WDF kwa maana ya World Diabetes Foundation, zinaonyesha kwamba nchi ambazo zinaendelea ama nchi ambazo maskini ikiwemo Tanzania, kunakuwa kuna ongezeko kubwa la huu ugonjwa wa kisukari, na kisukari imeshika nafasi ya 7 ya kusababisha vifo kwenye nchi za Afrika ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo ni heri tuzuie mapema, tuzuie ile ongezeko ambao vile vile tunasaidia serikali, kwa maana mimi ni moja ya serikali, taasisi ni moja ya serikali. Sasa tufanye kile ambacho tunakiweza as on that hatuvunji sheria za nchi yetu. Kwa hiyo ndio lengo letu hasa, na tunatarajia kufanya hili jambo mara kwa mara, at least mara 3 ama mara 4 kwa mwaka, ili kuendelea tu kueneza ama kutoa elimu hii ya kisukari. Yeah. Ni mwaka wa pili, lakini mimi binafsi nimeanza tokea 2010, na kilichonisukuma hasa, mimi mwenyewe ni victim, mimi naishi na kisukari aina ya kwanza. Kuna changamoto nyingi ambazo nimepitia, na changamoto kubwa ambayo nimepitia ni kutokuwa na elimu ama uelewa wa jinsi ama namna ya kuishi na huu ugonjwa. Na kama inavyojulikana, kisukari ni ugonjwa ambao una masharti mengi sana. Yaani ukiambiwa tu unaumwa kisukari unaanza kufikiria, da jamani, mimi nitaweza kuishi kweli? Lakini baada ya kuanza kusoma kuhusu kisukari nikajua okay, kumbe mtu unaweza ukaishi maisha yako, ukaenjoy maisha yako kama ukiwa na elimu ya kutosha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho mimi kimenipelekea, ukiacha kuwa na kisukari, jamii lazima ijue, kwa sababu kisukari ni ugonjwa ambao upo kwenye maisha yetu ya kila siku. Wanasema tafiti za mwaka jana zinaonyesha kwamba kwenye familia 10, 4 zina wagonjwa wa kisukari, na katika watu 100, 9 wanaumwa kisukari pasipo wao kujua. Kwa nini tusisaidiane? Kwa nini tusimsaidie mwananchi wa kawaida kupata uelewa na akajua namna ya kujikomboa?
Subscribe MCL Digital.